Alright, inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida, kama kawa, kama dani wako presenter Willy na tupa Willy na amazing director pale nyuma ya kamera, una make sure unapata hii story in the right time. Na ni tumaini langu ya kwamba uko muheri wa afya, na iwapo kuna tatizo lolote la kiafya, basi kwa hisani hii ya African Flag News TV, the number one TV and Mutembei TV, tunakutakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho tunakuhitaji, au sio? Unapocheki leo tuko maeneo ni ya Jacaranda, tumejificha kidogo. Nataka tupige story na mwanangu wa nguvu hapa kidogo, tuulizane story hii, story na ambayo inaenea sana, story ya Gachagua, tuone kama Mkenya kawaida ako na maoni gani, na at least atupe za ndani ile ambacho anakielewa na kila anachokifahamu kuhusiana na ishu mzima ya Gachagua. Ni aje bro?
Nzuri sana.
Wasiyokujua wanakujua kana.
Kwa mimi, kwa wasionijua, najulikana kama Tosa.
Tosa.
Yes.
Oyawa.
Yes.
Mr. Eyawa. Bro, watu wamekuwa wakikusikiza sana behind the scene, lakini hawajawahi kujua, hawajawahi kuona live. But leo at least umebahatika kuonekana live. So bro, nataka tu kwa muda wako kidogo ama kwa dakika zako kidogo kabla uende penye ulikuwa unafaa kwenda. Issue mzima ya Rigathi Gachagua. Bei, tuko na wimbo mbili. Kuna ya kufa dere, kufa makanga na ile ya aende na kuna ile aokolewe. Wewe uko wapi?
Mimi niko kwa ya aende.
Why?
Kwa sababu nimekuwa nikifuatilia historia ya Gachagua sana na kulingana na politics yake nimekuwa nikiona huyu jamaa ni mkabila na hadi saa zingine amejianika wazi. Mfano ni kama hapa majuzi juzi venye alikuwa anasema usiguze mlima, usiguze mlima, na kwa venye Wakenya wanajua huko kwa mlima ni watu wa kabila yake ambao ni Wakikuyu, kwa lugha ya vijana tunaita Wasapere.
Kwani ni hatia mtu kutetea jamii yake?
Si mbaya ndio, lakini unajua kuna zile vitu zenye hupasi kuweka public, kuna zile private issues na nini vitu kama hizo. Hiyo kuna venye angeifanya hata bila tuseme watu wa wana media
Waya, we record.
Kuirekodi ama na tafsiri kwanza. Hapo kwa kutafsiri ndo mzuri, manake saa zingine naonanga hata Raila akiongea na watu wake huko Nyanza, mfano kama Siaya, anapiga Kijaluo yake, akimaliza anatafsiri kwa lugha ya Kiswahili ambayo watu wanaelewa.
Lakini tunapozungumzia ishu ya kuongea lugha ya mama, aliyekuwa former president Uhuru Muigai Kenyatta mara mingi tulimuona akiongelesha watu wa kwao kwa lugha ya nyumbani. Mbona yeye hakuchukuliwa hatia?
Yeye hiyo yake hakuchukuliwa hatia, manake after kuongea hapo alitafsiri tena kwa Kiswahili, lugha ambayo watu wanaelewa vizuri, ili wale Wakenya wenye wako mbali wapate kuelewa alisema nini.
But you think like kama wewe Mkenya wa kawaida, impeachment ya Gachagua kuna mahali inaenda kusaidia kama Mkenya wa kawaida?
Mimi kama mimi itakuwa kwangu itanisaidia.
Why? Aje? Kwa njia gani?
Itanisaidia manake unapata hapa Kenya kuna ofisi zingine hata ukienda kuitisha kazi unapata unanyimwa kazi kwa sababu wewe ni kabila fulani.
So unaamini ya kwamba kuimpeachiwa kwa Gachagua utapata kazi?
Naamini akiimpeachiwa nitapata kazi manake
Una feel ile kazi ya makalio ndio unafaa ukalie?
Hapo nao hapana, lakini mimi kama raia wa chini nitakuwa nimeelimika na Wakenya wengi pia watakuwa wameelimika, manake watakuwa wamejua ukabila si mzuri.
Si mzuri.
Si wote ni Wakenya. Yeah.
But do you think tukiulizana tu kwa uzuri ya tulichagua mimi mkienda kuchagua ama after hawa tukuwa elected ni Gachagua deputy na President William Samoei Ruto. Hii ndio kitu mliwatuma waende wafanye, waende wasazania huko?
Hapana, hatukuwatuma hiyo, tuliwatuma waende watuchapie kazi. Sisi kama Wakenya wa chini tupate pia kunufaika na tuwe na furaha tukiona viongozi wetu wanatufanyia kazi, mfano kama barabara zinatengenezwa, wagonjwa wanahudumiwa hospitalini, wenye hawana kazi wanapata kazi, mambo kama hiyo.
Na una maoni gani kuhusiana na Raila kuingilia hii vita, support impeachment ya Gachagua?
Enyewe kusema ukweli, impeachment ya Gachagua nayo imuhusu. Yeye yake ende tu afocus na hiyo yake AU kwanza. Manake hadi ukiangalia vizuri Raila is not fully in the government. Ako tu hapo tuseme kimwili, lakini ile hajaingia ati ndani. So yeye naweza sema focus tu na hiyo kuwania hiyo kiti chake cha AU, Lakini ya Kenya hii achie tu president na kabineti yake wamalize vizuri.
Aha. Na unaonaje Raila juzi aliuliza swali la JKIA, akasema ule msee si mbaya, wa Kenya tutulize boli, tuache tu nini. Una feel like wewe personal amelambishwa kwa kitu?
Na feel manake JKIA hiyo ni kitu kubwa sana. Mimi naye kusema ukweli ndege sijaipanda, lakini nishaiguza ndege nikiwa mtoto mdogo, tulikuwa tumeenda trip
Mkapiga picha
kwa shule ingine inaitwa Maggie Hill, Maggie Hill Primary School.
na maji hii. Aha.
Nilipata kuguza ndege nikachungulia chungulia ndani, lakini sikupata. Lakini hiyo airport kusema ukweli, hiyo ni kama public asset, ni kitu itasaidia watu wengi.
Yes.
Unajua vitu zingine hata kama zikusaidii, lazima ufikirie mtoto wako na ule mtu mwenye ako nyuma venye itakuja msaidie.
Na una feel like maana airport miaka yote imekuwa ikiandikisha hasara, hakuna siku imetengeneza faida. Una feel like unaona kwamba kama ikipeanwa nchi inaweza tengeneza faida, maana itakuwa ikiwa katika mikono ya private kama huyu jamaa mwenye anaenda kuichukua. Unaona kama Adani, do you think like inaenda kutengeneza faida kwa nchi?
Sioni manake hii historia ya Wahindi nimekuwa nikifuatilia, inasemekana ati Wahindi ni wanyanyasaji, alafu kuna vile wako na kipendeleo sana. Sasa mimi kikwangu naona huyu Adani ni kama atachukua Wahindi wengi awalete hapa. Sisi ambao ni Wakenya, ambao Kenya ni yetu, hatutakuwa na ile nafasi ya kupata kazi hapo, na kama tutapata tutakuwa wachache na tutakuwa tumefinyiliwa sana. Maanake nimefuatilia hadi historia ya Wahindi nikapata, unaweza pata amekuajiri kazi ndio, lakini kuna vile sijui nitasema aje, lakini naweza sema kuna vile amekukazia maisha, yani amekuwa strict kwako ile excess. Unajua ukiwa mfanyikazi lazima ukuwe na kale ka freedom.
Freedom kidogo, at least unaweza jieleza ukifeel unanyanyazika. My director, si kama unatupata vizuri, at least unakuwa unaweza jieleza kama kuna kitu unafeel inaenda mbaya.
Hapo sasa unakuwa na ako ka freedom, kama kuna shida mnasema, mnatatua vizuri, lakini Wahindi unapata kufinyilia sana, mshahara pia inakuwa duni, huwezi tekeleza jukumu yako na majukumu yako na hiyo mshahara, na ukijaribu kufanya ni kama we unajaribu kukua na kifua sana, kazi inaisha.
Na wewe unaona ni nani after Gachagua kuondolewa, unaona ni nani anafaa kukuwa deputy?
Kwa hapo nayo sina uhakika bado, bado ndo nafanya research, lakini nitaenda nifanye research na nikuje na ripoti.
Kwa hapo basi naweza kupea watu kadhaa wale ambao wanasemekana wanafaa. Tuko na Musalia Mudavadi, tuko na Waiguru, tuko na sijui ni gavana wapi? Mr. Wabarua ule, na tuko na Mama Gladys Wanga. Wewe ungeambiwa uchoose kama wewe Mkenya kawaida useme Ruto sasa amekupa chance, nichagulie mwenye unataka kuwa deputy wangu, ungemchagua nani?
Hebu rudia tena wapi?
Tuko na Musalia Mudavadi, tuko na Anne Waiguru na tuko na Mama Gladys Wanga mchapakazi. Ehe, Homa Bay County Governor.
Hapo nayo naweza patia tu Gladys Wanga.
Why? Juu ni kabila yako.
Si kabila yangu. Unajua mi kwanza, mimi kitu ya kwanza mi ni Gen Z na mi si mkabila. Naangalia kazi yako venye unachapa kazi. Sa mtu kama Wanga nimechunguza chunguza nikaona kazi yake ni safi.
Mtu ako na historia ya kazi
Ako na historia ya kazi, anachapa kazi Kweli kweli vile inafaa.
vile inafaa. Una advice nini jamii ya Mount Kenya sasa kisiasa?
Watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya naweza waambia tu mtulie, hata kama mtu wenyu atakuwa impeached ambaye ni Rigathi Gachagua, mtulie, msiende demonstration, msikuwe na maandamano, manake si wote ni Wakenya. Hata nyinyi muona venye maandamano imekuwa mingi, vitu za watu zimeharibiwa, watu wamekufa wengi. Sasa hiyo ni mambo tu ya dunia, mtulie tu, hata kama mtu ataimpeachiwa. Najua binadamu hufanya makosa, lakini hapo tu.
Mtulie, mwenye ataletwa mfanye tu kazi naye vizuri na Kenya tutaenda mbele. Manake vita si suluhisho.
Advice yako kwa Gachagua?
Advice yangu kwa Gachagua, Gachagua mimi naweza sema tu kama utakuwa impeached,
Aenda kiendangi.
Uende tu ukiendanga, uende utulie. Hizo ni vitu za kawaida. Unajua hadi saa zingine unaweza poteza kazi. Ukipoteza kazi utatusi bosi wako ati yeye nini nini. Utamwacha tu hapo na amani yake. Saa zingine anaweza rudi akafikiria tena akakuleta kazi. So Gachagua ukiwa impeached, uenda tu utulie. Miaka zako za kurudi tena za kuanza kupiga siasa zikifika, utarudi tu uamke tu polepole, maanake utakuwa ushapata funzo kwa makosa uliyokuwa umefanya.
Na maybe tu hebu tuambie kwamba kwa Gachagua akienda, future yake ya kisiasa unaiona wapi?
Mi future yake hii impeachment kwanza, najua akiimpeachiwa, najua atakuwa amejulikana kabisa, atakuwa famous. Kwa hivyo hiyo siasa yake akirudi tena na comeback, ni mtu watu atakuwa amemjua kabisa. Na unajua hapa Kenya lazima ukuwe uko na, ukitaka kuwa kiongozi lazima ukuwe uko na pesa na kuna ile fame pia Na uko na jina pia.
Kuna jina pia.
Sasa ukikosa moja bado unaweza pigwa chini na hao competitors. So hiyo comeback yake inaweza kuwa strong, manake akienda nyumbani na relax vizuri, watu wakose kupigana, Wakenya wanaweza rudi tena wakasema huyu jamaa alikuwa ameimpeachiwa, ameshika adhabu yake, atarudi sasa akiwa mtu mzuri, mtu mwema. Na siasa yake itakuwa mzuri kuliko hata ya sasa.
Na advice yako kwa Raila Amolo Odinga?
Raila, mi naweza kuombea tu hiyo kiti yako AU, mi nakuombea tu ushinde. Na in case kama Gachagua anakuwa impeached, wewe hiyo usiingililie, urelax tu.
Haimuhusu.
Raila wewe hiyo ikuhusu. Cheza tu chini, wacha tu Ruto acheze kama yeye na cabinet secretaries wenzake nao wote kuteremka.
Na ile za ndani zinasema kwamba Wetangula pia ni mmoja ambaye wale watu wanaenda. Wewe unaonaje? Anafaa pia?
Hapo kwa Wetangula sioni kama anapaswa kuenda. Inafaa apewe tu chance aendelee na kazi yake. Manake mi kazi yake sioni kama ni mbaya. Yeye mwenyewe si mkabila kama venye nilikuwa nasema Gachagua wako. Yeye ako tu sawa.
Okay, sawa. Tumeshukuru kwa muda wako na asante kwa hiyo nafasi ambayo umetupa.
Asante sana.
Asante.